Ambapo dereva wa mbio za magari Maxine Wahome atashtakiwa kwa mauaji ya marehemu mpenzi wake Asad Khan.
Maxine alikamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani tarehe 12 mwezi Disemba mwaka jana na kisha akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000.
Kesi hiyo itatajwa mbele ya Mahakama Kuu kwa maelekezo zaidi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameitaka mahakama kumzuilia Maxine katika kituo cha polisi cha Kilimani ili afanyiwe uchunguzi wa kiakili kabla ya kushtakiwa. Maxine atashtakiwa kwa mauaji kufuatia kifo cha dereva mwenzake Asad Khan. Maxine alikamatwa tarehe 12 mwezi Disemba mwaka jana, lakini akaachiliwa kwa dhamana. Kesi iliyo mbele ya Mahakama Kuu itatajwa mtandaoni kwa maelekezo zaidi.
Are now complete and therefore calls for the closure of this file. However, considering the application that has been made that the respondent is required to appear before the judge this morning, I will mention this matter virtually on Monday so as to grant the respondent the opportunity to appear before the High Court judge.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa sekta ya maji Elijah Wach ameshtakiwa kwa kughushi stakabadhi. Inadaiwa kuwa mnamo tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2021, akiwa na nia ya kulaghai, Awach alidaiwa kughushi saini katika kumbukumbu za kamati kuu ya kitaifa akidai kuwa ilitiwa saini na Ahmed Bashir Mohamed. Alikana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslim. Sarafina Robi, Darubini.